الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
Dhul Jalali. Nyie vijana wa madrasa ya Sheikh Wakata, itikia. Rabbuna Allahu Dhul Jalali, hasbuna Allahu Dhul Kamali. Allah
الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
Dhul Jalali. Allah alhamdulillahi dhumtinani, ahmadu rabbi bin nawali. Allah
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
Dhul Jalali, bariul anami bil ibadi, badiul kufari bin nakali. Allah Dhul Jalali. Allah thabbitna bidini billiwai wa qurban wa qamulan wa ibtihali. Allah
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
Dhul Jalali. Allah taratan ara minka alwisali wa bushra idha ana suali. Allah
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
Dhul Jalali. Allah jami'ul ulumi wal maani wa fahman zakiyan wal khisali. Allah
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
Dhul Jalali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafasi yangu niliyopewa ni kutoa neno la lengo letu hili ambalo lilitusanya hapa. Niseme maneno machache kwa sababu mimi leo ndiye mwenyeji. Ndugu zanguni, tunaishi katika haya maisha, lakini maisha tunayoishi haya ni mafupi mno. Tuna maisha mengine baada ya haya. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Kijichi, labda tuliweza kukaa tukashauriana, tukaliona hili. Sheikh Ashraf Muhammad, wewe simama, na sijui kama nitaweza kuzungumza muda mrefu, jalia. Wakati natoka Temeke uliniambia fanya kazi ya dini kubwa, niko nyuma yako, lakini pamoja na kuendelea na kile kijizawia madrasa, ikatokea tu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA likiongozwa na mwenyekiti huyu na katibu wake ni yule, wakishauriana na Majlisi Ala ya juu, mwaka jana mwezi wa 10 ndio walinipa uongozi wa kata hii ya Kijichi. Unajua leo hii kaa chini katika jopo ambalo sisi tumelisahau ni hawa mayatima.
Hilo tu kwanza tunawapa hongera, na sisi tunatoa neno la shukrani. Asanteni sana pia kwa kutushirikisha katika jambo hili. La pili, sisi kama washiriki tunatambua umuhimu wa hili jambo na tulilitambua na tukaona tushirikiane na nyie. Hatuna maneno mengi, ila viongozi wetu wa BAKWATA mtawasubiri wafike hapa, tuna jambo kwao. Sisi mnatuona wengine tumepita katika njia hizo hizo, Na kuna watu walitushika mikono na hapa tulipofika. Kwa hiyo kwa sisi ambapo tumefika, Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza na nyinyi nini mlifanya katika hili, na nyinyi hivyo hivyo mtakuja kuulizwa mlifanya nini katika jambo hili kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Kwa hiyo kwa pamoja nyinyi na sie tushikamane katika hili, tulikamilishe, na Mwenyezi Mungu inshallah atuzidishie ili tuweze kuyafanikisha hili na mengine. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ingependeza zaidi tunaweza tukafanya kikao kwa pamoja, kwa sababu sisi ni tuko mitaani na hawa ni baadhi tu ya watoto ambao wamefika hapa. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tuweke nguvu ili tupate kuwasaidia, kwa sababu hata sisi maofisini wanakuja wengi, tunawasaidia kwa kadri tunavyoweza. Kwa hiyo nadhani tukiunganisha nguvu kwa pamoja, sisi amana, kwa maana ya viongozi, wananchi kwa ujumla, basi tutaweza kuwasaidia vizuri hawa vijana wetu. Kwa hapo naomba niishie hapa, nashukuru sana. Asalamu alaykum.